Nikupongeze kwa kupata neema hii. Huu ni muujiza kwako kuwemo nyumbani mwa Bwana. Nikukaribishe wewe pia ambaye unatufuatilia kwa YouTube. Hapa ni Anglican Ifakara na tunambariki Mungu aliyetupa neema ya kukushirikisha mafundisho haya pia kwa njia ya YouTube. Na sasa tuko katika mafungo ya siku 40 tunapokaribisha mwaka wa 2023, na tunaendelea na maombi hapa kila siku jioni na mafundisho pia. Wazo kuu linalotuongoza leo linazungumza juu ya neno la Mungu katika Agano la Kale. Lakini mimi nina ujumbe leo wa kusema na wewe katika majira haya tunapotafakari juu ya Majilio. Na ujumbe wenyewe unahusu kurudi kwa Yesu mara ya pili. Nataka niongee juu ya siku za mwisho, juu ya ujio wa Yesu mara ya pili. Watu wanasema ujio wa Yesu ni mjadala. Na mjadala huu hatuanzi sisi, walianza wanafunzi pia. Ni mjadala. Swala la kurudi kwa Yesu mara ya pili ni mjadala. Ni jambo linalohitaji majibu kadhaa, linahitaji tafakari kadhaa. Na kwa sababu tunazungumza mambo ya kurudi kwa Yesu mara ya pili, unaweza ukafunga masikio yako kwa sababu hutaki kusikia. Lakini hii haimaanishi Yesu harudi. Inaweza ikawa ni moja ya habari ambazo huzipendi, lakini hii haimaanishi Yesu harudi. Zinaweza kuwa ni habari ambazo hazisemwi semwi, lakini hii haimaanishi Yesu harudi. Nimekusomea kitabu cha Luka, Injili ya Luka, na pale tumesoma mstari wa 25, lakini mada yenyewe inaanza katika sura ya kwanza, katika mstari wa kwanza katika sura ya 21, kuanzia mstari wa kwanza na sura nzima, kwa sababu tu ni pale ambapo Yesu anaanza baada ya kuona watu wanafanya ibada hekaluni na kutoa sadaka, na baadaye anaona watu wakitia mapesa na kila kitu. Halafu Yesu anaongea mambo, anawaambia kwamba jamani, na wanajaribu kumwonyesha lile hekalu na namna lilivyopambwa na sadaka za watu, namna lilivyopambwa kwa nakshi za fedha na dhahabu. Anawaambia haya yote mnaonionyesha yataharibiwa siku moja, yataharibika kabisa, hayatakuwepo, yatavunjwa siku ambayo nyinyi hamdhani. Wanafunzi wake na wale watu waliokuwepo wanamwendea, wanamwambia tueleze. Wakamuuliza wakisema, Mwalimu, mambo haya yatakuwa lini? Yatatukia lini? Yatakuwaje? Na tutaona ishara gani? Tutaona dalili gani? Hapo ndipo mafundisho ya Yesu yanaanza. Agenda hii ni kubwa, labda inahitaji wiki ama mwezi kuielezea, kwa sababu tunapozungumza juu ya siku za mwisho hatutakwepa mambo kama 6 au 7. Tutaongea juu ya hukumu, tutaongea juu ya dhiki kuu, tutaongea juu ya kifo, tutaongea juu ya maisha baada ya kifo, tutaongea juu ya mbinguni, tutaongea juu ya jehanamu. Hayo ni moja ya maswali magumu sana ambayo kila mtu anaweza kuwa ni maswali yake. Itakuwaje siku ya hukumu? Itakuwaje dhiki kuu? Kifo kitakuwaje? Maisha baada ya kifo itakuwaje? Mbinguni kukoje? Jehanamu itakuwaje? Bwana asifiwe. Haleluya. Ni Wakristo wangapi wako tayari kuhukumiwa? Uko tayari kuhukumiwa? Yesu ni mhukumu. Hamko tayari kuhukumiwa? Wakristo wangapi hawataki kuhukumiwa? Hamko tayari kuhukumiwa? Wakristo wangapi hamna taarifa kwamba nyinyi mtahukumiwa au la?
Haibadilishi kitu, hukumu iko pale pale. Biblia inasema kwenye Injili, Yesu mwenyewe anasema mwana wa Adamu atakapokuja kuhukumu atawabagua kama vile mchungaji anavyobagua kondoo na mbuzi. Walio kondoo atawaweka mkono gani vile? Mkono gani ataweka kondoo? Kuume, kushoto. Kuume. Nyie mmesoma Biblia kweli? Halafu mbuzi atawaweka wapi? Kushoto. Kondoo atawaweka wapi? Kulia. Halafu atawaambia kwenye hukumu, wale walioko mkono wake wa kuume atawaambia ingieni katika raha, katika uzima uliowekwa tayari kwa ajili yenu. Halafu atamuuliza, mbona kama hatukustahili? Anawaambia, huko duniani mlipoishi niliwahi kuwa kifungoni mkanitazama, niliwahi kuwa na njaa mkanipa chakula, niliwahi kufanya hivi mkafanya hivi. Kadiri mliwatendea wadogo hawa mlinitendea mimi. Na wale walioko mkono wake wa kushoto atawaambia, ondokeni mliolaaniwa, nyinyi ambaye hamna sehemu katika uzima, ingieni katika moto wa milele. Na huko watu watalia, watasaga meno, na hatujui kama meno yatatoka unga ama chenga, lakini watasaga meno. Na wauliza tena, Wakristo wangapi wako tayari kuhukumiwa? Hata kama hamtaki, hukumu iko pale pale. Wakristo wangapi wako tayari kuhukumiwa? Wako tayari kuhukumiwa wako wapi? Saa hii mko tayari kuhukumiwa? Haleluya. Najua ni kitu ambacho msingependa kuona, msingependa kusikia, lakini hamwezi kukikwepa. Tunapozungumza juu ya hukumu, ni yale maneno ambayo Yesu mwenyewe alisema, naenda kuandalia mahali. Wanafunzi wake wamesema, malaika pia wamesema. Pale walipowaona wanafunzi wamekodoa macho huko mbinguni, hawataki kuondoka pale mlimani, akawaambia mnasubiri nini hapa? Maana namna anavyoenda ndivyo atakavyorudi. Kwa hiyo hamna sababu ya kukaa hapa. Atakuja tena kuhukumu ulimwengu, atakuja tena kwa hukumu watu walio hai na waliokufa. Na ndio maana tunamwamini atatuhukumu. Akukute uko hai utahukumiwa, akukute ulifariki jana utahukumiwa. Sisi tutahukumiwa, na hilo ni jambo la kwanza kabisa. Na ili uhukumiwe lazima kuwe na kesi, na ili kuwe na kesi lazima kuwe na utetezi. Lazima kama huwezi kujitetea mwenyewe unatafuta mwanasheria, wakili wa kukutetea. Sasa tuliharibu maisha pale bustanini, tuliharibu maisha pale, tukajaribu kujitetea wenyewe kwa sadaka, haikuwezekana. Tulijaribu kujitetea wenyewe kwa mambo kadha wa kadha, haikuwezekana. Baadaye mbingu zikamtuma Yesu. Yesu akaja kama advocate wetu, akaja kama wakili wetu. Tuna jambo moja tu, kuwakilisha nyaraka. Ukipata mtu anakutetea katika kesi, jambo lako la kwanza ni kumweleza kosa lako, ni kumweleza vile umeshindwa, ni kumweleza vile una mambo yalitokea, ni kumpa, ni kupewa. Wakili ni lazima afuatilie mwenendo wa kesi yako. Yeye kama hakimu, yeye kama mtetezi wetu, yeye kama advocate wetu, yeye kama mdhamini wetu, yeye kama anayetutetea, aliyetoa maisha yake msalabani, anakusubiri sasa uwasilishe nyaraka zako, useme mimi ni mdhambi, useme ni mimi huyu hapa, mimi ni mlevi, siwezi kutoka huko tena, mimi ni kahaba. Useme sasa. Kwani mnasema sasa? Haleluya, haleluya. Na ndio maana wakati mwingine ukiwaza juu ya hukumu, unajaribu kusoma magazeti na kutafuta channel zinazokufurahisha. Maana channel ya hukumu iko kwenye Biblia. Ukikutana kwamba Mungu atawahukumu walio hai na wafu, Unasema hapa naona hapa janona hapa. Unatafuta pale panaposema Bwana ataleta baraka, unasema hapa naona ndo pamenenepa. Ukikuta mahali panasema kila mtu atakufa, unasema hapa hapajanona sasa hapa. Ukisoma mahali panasema kila aliyezaliwa na mwanamke ataonja mauti, unasema hapa hajanona. Ukiona mahali panasema baraka zitakujilia na kukupata, unasema ndio palipo nenepa sasa. Na mchungaji akikuhubiria kuna hukumu ya mwisho, unasema mahubiri yamepoa, mahubiri hayana upako. Ukisikia leo ni siku ya kunyosha migongo iliyopinda, unasema hapa sasa ndo paliponona. Sikiliza nikwambie, hata wachungaji wangekwepa hayo mahubiri, Yesu atarudi mara ya pili. Upone mgongo, usipone, Yesu atarudi mara ya pili. Upone kanza, usipone, Yesu atarudi mara. Upate gari, usipate, Yesu anarudi mara ya pili. Ni jambo la kufikiria. Mtunga Zaburi anasema tufundishe tujue kuhesabu siku zetu, ili tujipatie hekima, tujipatie hekima, tujipatie maarifa, tujipatie kufikiria. Na wakati mwingine Ukristo hauna maana, imani yako haina maana kama huna taarifa hii kwamba Yesu atarudi mara ya pili, siku ambayo hataagana na wewe, siku ambayo hatakupa taarifa, kama vile mwivi anavyokuja umelala. Yesu atarudi mara ya pili. Hivi mnampigia makofi arudi ama mnashabikia mimi? Yesu atarudi mara ya pili. Haleluya. Nasema haleluya. Na hizi ni siku za mwisho wapendwa, ni siku za mwisho. Msidanganyike na flyover, msidanganyike na ndege zisizo na rubani, msidanganyike na watu. Sasa hivi nimeona wametengeneza maroboti ya kuingia jikoni, kwamba hakuna mtu anapika jikoni. Kuna lidudu kama likijiko, mtu analibonyeza tu, linaenda jikoni, linatongonyoa gesi, linakoroga uji. Msidanganyike, Yesu anarudi. Msidanganyike na hiyo, kwa sababu mnajipigia simu, unampigia mtu yuko Marekani, unampigia WhatsApp video call, unasema dunia imenoga sana. Yesu atarudi. Msidanganyike kwa sababu teknolojia imekuwa, mnaweza kufanya dhambi hata kwa njia ya simu, mna sex kwenye video call. Isiwachanganye. Kukua kwa teknolojia sio hoja. Yesu anarudi mara ya pili. Msidanganyike kwa sababu mna smartphone za kujipiga simu za uchi na mkatumiana na wachumba zenu. Yesu anarudi. Kuna watu wamekaa design fulani kama ni wa hapa hapa, wanaona wao ni wa hapa hapa, hawataki kusikia Yesu atarudi, hawataki kusikia kuna siku ya mwisho mbele yetu, hawataki kusikia. Sasa hata kama hutaki kusikia hivi, wewe hufi, wewe ufariki. Lakini leo tuna Wakristo wanaona wamefika. Kuna hukumu. Lakini kitu cha pili, kuna dhiki kuu. Nimesema hukumu ni hukumu, ni hukumu ile ambayo mtu atahukumiwa nayo. Mtu atahukumiwa sawa na matendo yake, atahukumiwa sawa sawa na vile yeye mwenyewe aliishi, atahukumiwa sawa na vile ambavyo yeye alifanya. Wako wangapi hapa leo kama wakihukumiwa kwenda mbinguni anaweza akagoma? Yaani Yesu anakuambia karibu mbinguni, unasema nani? Kwa wizi nilionao unanikaribisha mbinguni? Yesu, umekosea. Iambie nafsi yako, ni mara ngapi najua wewe si mwenye haki, lakini mara ngapi unampelekea Yesu makosa yako kama wakili wako? Ni mara ngapi unaenda kwa Yesu kumwambia Yesu, nisamehe, huu ndio uovu wangu? Ni mara ngapi? Ni mara ngapi unaenda kwenye ibada kwa toba? Ni mara ngapi? Umebaki na haki tu, unaipigia kifua dhambi kwamba hawajaniona, kwamba yani ndio hivyo tena, ndio hivyo tena. Lakini kitu cha pili kwenye siku za mwisho, jamani, ni dhiki kuu. Hebu sema dhiki kuu. Mimi leo natumia maneno rahisi. Nikiingia ndani, hiyo ni theolojia ya siku za mwisho.
Nikiingia ndani muda hautoshi. Ngoja tu nikukumbushe kwa maneno ya juu marahisi. Hebu sema tena dhiki kuu. Wakristo wengi wanaamini dhiki kuu ni jambo litakalotokea na kipaza sauti labda linasema sasa hivi ndiyo muda wa dhiki kuu. Sikia nikwambie, kwa wale walio na Yesu, Yesu halisi, sio Yesu mchongo, sahihi wako dhiki kuu. Ni mara ngapi umesikia matusi ambayo hutaki kuyasikia? Uko kwenye jamii ya watu waliovurugwa, unasikia moshi wa bangi ambao usingeutaka kwa sababu unakaa mtaa mmoja na halo halo na wavuta bangi. Ni mara ngapi unaishi kwenye mazingira ambayo sio uchaguzi wako? Kama umeokoka, ungetamani kila wakati usikie habari za mbinguni, usikie habari za wema, usikie habari za wokovu, lakini ghafla unasikia matusi. Tena ni jirani yako anatukana, akimaliza anakuja kukuomba chumvi. Ni mara ngapi unasikia bangi zikinuka mtaani? Kwa nini unakaa kwenye njia ya wavuta bangi? Wewe umeokoka na ungependa watoto wako wawe na akili nzuri, lakini wanakuja wanakuambia, baba, wavuta bangi tumewaona pale, halo halo tumewaona pale. Wakishajua tayari unaishi kwenye maisha ambayo sio uchaguzi wako. Pengine kwa sababu wewe unaishi vyovyote vile ni sawa, maana kuna Wakristo wanavaa dela. Unasema ili nionekane jirani bora na mimi navaa dela, jirani wa maana, jirani wa nguvu. Kwenye sherehe na mimi navaa mwaya. Na ili uonekane wewe jirani kindakindaki pale, na wewe wakisema navua dela na unavua. Huku tena ndio mzee wa kanisa, huku tena ndio Bwana asifiwe, amen, haleluya. Kama umesimama na Yesu, kuna mambo duniani kwako yatakuwa dhiki. Hautaweza kuendana na kila mtu na kwa kila kitu, kwa sababu una maisha tofauti na wao. Aidha ni ndugu atakuona ufai, aidha ni mume atakuona ufai, aidha ni watoto atakuona ufai. Kwa nini? Umemshika Yesu. Haleluya! Hayo ni maisha ya dhiki kuu. Muumini yule yule muiba hela za serikali, na yeye anasema namsubiri Bwana. Njia ya waenda mbinguni imesonga, sio nyepesi. Ndio maana unahitaji kujikana, unahitaji kujiweka tayari, unahitaji kumsikiliza Mungu. Haleluya! Wangapi kwa maisha ni burudani? Kijola twende, kila kitu twende. Wangapi? Wangapi mnaona huko duniani ni kama ziki kuu, watu wanataka mambo yasiyofaa? Wangapi? Unampenda Yesu, umetoka ibada, haleluya, haleluya. Mwingine anakuona we demu, anakupigia mkwenzi, anaharibu upako wako makusudi. Jamani, kifo. Hebu sema kifo. Hapo sasa ndio hampendi kabisa. Hivi hamfi? Wangapi watakufa? Hamfi? Nasikia watu wananikemea hapa, shindwa shetani, toka pepo. Hamfi? Nyinyi mnashangaza, hamfi? Mmejiandaa? Na washangaa. Nyumba za wageni tena wewe ndio unaenda. Umejiandaa kufa? Ndoa za watu tena wewe ndio mwenyewe. Umejiandaa kufa? Na wauliza, mtakufa? Au nyewe waumini mnaishia hapa ndio paradiso yenu? Biblia inasema hapa duniani hatuna mji udumuo, tunautafuta ule unaokuja. Na mimi nahubiri hapa kila siku, kuna uzima wa milele. Unafikiri utaenda na suti? Lazima ufariki kwanza. Mmejiandaa? Hey. Najua leo mtanifuata ofisini. Mchungaji yule sio roho wa Bwana. Shindwa shetani, kifo tena ibadani. Kifo kipo. Mnanisikia ninachowaambia? Na wakati mwingine mnajiwekeza, mnajitoa ufahamu, tunajiondolea ufahamu kana kwamba sisi ni watu wa duniani. Na mnatamani mngesikia tu hapa, pokea magari kwa jina la Yesu, pokea uponyaji. Na mimi nasema leo, fahamu jambo hili, hata kama hulipendi, Hata kama hulielewi, sikilizeni waambie, nitawapa mfano wa mifugo fulani inayofugwa Ukaguruni kule na mahali pengine. Mbuzi. Mbuzi hizi zinaitwa mene. Mee hizi si mnazijua? Fisi anaweza akazikamata zote hata kama ziko 100. Mzee Lubeleje anatakuwa anafahamu kama anakumbuka. Fisi wala hazikimbizi mbuzi. Yeye ana time yule wa kwanza tu akimkamata, anakaa naye pale pale anamtafuna. Wengine wanakimbia mpaka pale, halafu anarudi moja moja. Yaani hawaamini hivi kakamatwa kweli. Wanarudi tena mpaka pale, anarukia mwingine. Wanakimbia, unafikiri wameenda. Unashangaa wanarudi. Kuna watu mko hapa mlipofiwaga, sijui nani yule alifariki yule, ulilia na ukasema maisha ya kweli kuna kifo. Mungu, mimi sasa nitakuabudu. Mwingine ulianza ibada baada ya ule msiba ule wa marehemu, ukakaakaa, saa hii ushasahau tena mwenzetu. Saa hii usharudi maisha yako ya zamani. Saa hii ushaona wewe ndio wa kuhongwa. Saa hii ushaona tena wewe ndio unadamishepu. Kuna kifo. Tena kifo kingine ndio hicho, libodaboda limekosea njia. Haleluya! Umejiandaje? Hivi nyinyi hamtuonei huruma? Kila siku Bwana mlaze pema peponi, kumbe jitu lenyewe limelala kwingine. Jiandae. Ishi maisha ya toba. Ishi maisha ya kumwabudu Mungu. Ishi maisha ya kumpenda Mungu. Okoka. Hivi ni tunapoambia muokoke mnaelewa? Kwa sababu hata mchungaji kama hujaokoka huendi mbinguni. Mbinguni huwezi kuonyesha kola. Mimi unajua nilikuwa napiga ibada, sauti yangu ilikuwa iko ninapandisha na kushuka. Bwana wakae na nanyi. Roho wa Bwana na lelele. Hapana, kama Yesu hayuko ndani mbinguni ufiki. Mwenzetu tena tukisema tumwabudu Mungu huko bize tu, mimi naongeza nyumba nyingine, naongeza mashamba. We tumwabudu Mungu kipindi Jumatano sije, maana niko bize, najipambania hapa Bwana, nina mipango, uacha kabisa. Hata we Mungu tulia kidogo, utafariki. Halo. Hii dunia ina vituko. Sasa leo ngoja hapa niongee polepole kidogo. Na hapa kwenye maisha baada ya kifo kuna kelele nyingi sana. Wengine wanasema maisha baada ya kifo utaenda mahali fulani hivi panaitwa purgatory. Bwana asifiwe. Yaani eti wewe duniani unaambiwa uwe mchawi sawa, gonga vilaji sawa, iba ndoa za watu sawa, fanya vurugu zote haya. Halafu ukifariki, kwa sababu wewe umefariki na mdogo wako kakako alikuwa mchungaji Yona, unaenda purgatory. Halafu hapo unapigwa breki kidogo, unakula pause. Unakuwa si umekunja nne pale, mkao wa purgatory, umetulia. Halafu unasubiri walioko duniani wakufanyie kazi. Bwana asifiwe. Hiyo ni theolojia juu ya baada ya kifo nini kinatokea. Na pale purgatory, kama ulikuwa muovu bado haujaambiwa uende jehanamu ama uende uzima wa milele, ila yanasubiriwa maombi ya watakatifu. Na hii mimi naijua ilianzia wapi na sababu gani ilianzia pale, na kule ilikoanzia watu walikuwa wanaijenga Rumi pale, na wakasema kwa sababu Yesu alisema leo utakuwa pamoja na mimi peponi, wakasema basi tunaweza tukawaombea waliofariki. Mimi sijakataa waombee, lakini sikia nikwambie, endelea na dhambi halafu itegemee purgatory. Uende purgatory ukaombewe. Kwa sababu ngoja nikupe sifa za mtu anayeruhusiwa kumwombea mtu ili abadilike. Sifa yake ya kwanza, anatakiwa kuishi maisha matakatifu mawili. Aishi matakatifu kwa ajili yake, halafu aishi maisha matakatifu kwa ajili ya marehemu. Atoe sadaka na zaka kamili kwa ajili yake, halafu atoe sadaka na zaka kamili kila siku kwa ajili ya huyu anayemwombea. Hivi hapa wewe una sifa za kuombea marehemu kama walio hai tu huongei nao? Eh? Yaani wale walio hai huongei nao, husalimiani nao, ni ndugu zako hao, halafu kila siku unaenda kuombea marehemu, eh? Hao nao ambao huongei nao unasubiri wafe Ili ukawaombee. Huu ni unafiki bei gani? Sinawauliza. Yuko hapa anayeishi maisha mawili matakatifu kwa ajili yake na marehemu, yupo? Sinawauliza, yupo? Na huu ndio mwezi wa 12 tunakumbuka wale waliofariki. Huwa tunawaombea. Wengi wanasema sasa muombee huyu. Hivi mna, na kama wewe huishi maisha matakatifu halafu ukajipa ukuhani kwa ajili ya waliofariki. Hey, hivi badala wasamehewe, ulishawahi kujiuliza wewe, Yesu alikufa msalabani, yeye ndio advocate, ndio wakili, halafu wewe mwenzako kakamatwa na bangi na wewe unaenda kutoa ushahidi, hajawahi kuvuta, hapo mfukoni una misokoto na umeenda nayo mahakamani kutoa ushahidi. Unasema huyu jamaa sio mvutaji, ila wewe una misokoto mitatu minne. Umejipeleka. Badala ya kumsaidia atoke, umemshindilia. Mungu anakutizama. Maisha baada ya kifo, chagua sasa hivi mwelekeo wako sahihi, usije ukasumbua watu wewe, wakuombee, wababaike kwamba sijui alikuwaje. Nyooka kwenye vikoba, wajua umeokoka. Yale yanayofaa Mungu ambie haya sawa, haya ambayo ni ya kishetani waambie haya hapana, mimi nina safari ya kwenda mbinguni. Mmenogewa sana duniani hapa, mko tayari kufanya chochote. Nasema haleluya. Wanasema hapo purgatory, peponi hapo. Halafu ile dhana nyingine anasema mtu akifa anaenda mbinguni moja kwa moja ama jehanamu moja kwa moja. Wewe chagua unataka ipi? Mbinguni moja kwa moja, purgatory, jehanamu moja kwa moja. Chagua, ukifa unatafuta hii, unachagua ipi? Wale wa purgatory mikono juu. Wa mbinguni moja kwa moja mikono juu. Pambana mwenyewe, usije ukasumbua wenzako. Maisha yenyewe yamepinda haya. Halafu anze kujiombea wao. Waanze kukufikiria wewe. Yaani wewe wamshukuru Mungu kwa maisha yako, lakini uko wapi ulichagua mwenyewe. Mna marehemu wenu hapa, ukimtizama hivi kwa jicho la rohoni ni kama unamuona ana vibano kule, kwa sababu unakumbuka vile alivyokuwa bandidi. Kama jehanamu moja kwa moja chagua. Na ukiona umechagua jehanamu kabla pale hujafariki, andika kikaratasi. Msijisumbue, mimi niliamua. Ndoa za watu niliendelea nazo, uchawi niliendelea nao, kwa waganga nilikuwa naenda kisirisiri. Kwa hiyo msisumbuke. Hata mchungaji huyo kwa sababu tu mwacheni asome misa, lakini mimi nishaamua. Kanisa haleluya. Kanisa haleluya. Haleluya. Sikini niwaambie, usione watu wanaishi kwenye dhiki kuu, wanakubali kuacha dhambi, wanakubali kuacha uovu, wanapambana kumtafuta Bwana, wanajua haya maisha ni ya kitambo, sisi ni raia wa mbinguni na siku moja tutarudi kwa Baba yetu. Hatuwezi kujichanganya, hatuwezi kuvurugikiwa. Sisi tuna safari ya kwenda mbinguni. Linda maisha yako kama vile ambavyo Paulo anasema, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza, sasa naenda kuvalishwa mede niliyoandaliwa. Kwa nini nimeamua kuishi maisha matakatifu? Kwa nini leo kanisa linaonekana wapagani, wasio na Mungu, walio na nini, wakichanganywa wako sawa? Kama wale wanatokana na wewe unajua, wezi na we mwizi. Fanya maamuzi leo. Inawezekana ulikuwa unajiona kama upo sana. Nataka nikwambie mimi, hufi leo, hata kama hufi leo, lakini utakufa, si ni eti? Si ni kweli? Hey, halafu sasa unapata wapi jeuri wakati hujui utakufa lini? Jitakase. Mungu. Mungu. Ni kweli maisha yetu yana mwanzo duniani. Ni kweli kuna majira ya wewe kurudi mara ya pili. Ni kweli huu ulimwengu tulionao, hata ingekuwaje kama tunavyosoma habari za gharika, hata ingekuwaje na dalili tunaziona, maisha ya mwanadamu yana mwisho. Aidha ni ule mwisho wa kila mtu Aidha ni ule mwisho wa ulimwengu, lakini maisha yetu yana mwisho. Uturehemu kwa sababu tunajaribu kusahau kwamba Yesu utarudi mara ya pili. Tuna agenda zetu, sio agenda yako. Tumeshindwa kuwahubiria watu kuja kwa Yesu. Tuna agenda za kustawi tu hapa duniani. Hatufikiri juu ya wewe kurudi mara ya pili. Kustawi kwetu, wewe ulisema mtu angepata ulimwengu mzima akapoteza Yesu ni hasara ya nafsi yake. Wewe ulipotakiwa kupewa ulimwengu mzima usujudie shetani, ulikataa. Kwa sababu wewe unafahamu maisha yetu yanaweza kujaribiwa na mambo haya. Tunakusihi Bwana utusaidie kugeuka kurudi kwako. Uko hapa, uko tayari kuokoka, uko tayari kumwambia Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Inua mkono wako juu. Inua mkono wako juu. Inua tu mkono wako juu. Ninapoimba huu wimbo utasogea hapa mbele. Mwamba wenye imara, kwako nitajificha, maji hayo na damu. Sogea tu mbele. Yaliyo toka humu unisafi na dhambi, unifanya mshindi kwa kazi zote pia. Siti. Ukija hapa mbele funika macho yako. Sheria nijapo fanya bidii, oh, nikili yanakuzi hayaishi makosa. Baba ndiwe wa kuokoa, sina cha mkononi, naja msalabani, mimi nilitubu nivike tena ni mnyonge nishike, hanili chafu naja nioshe nisijafaa. Funika macho yako. Mpaka kule nyuma unatamani kuomba sala hii, omba pamoja nasi. Na wewe unayetutizama YouTube, unaweza kuomba sala hii. Ichukue kuwa ni sala yako. Chukue ni sala yako. Yesu aingie moyoni mwako. Yesu akiingia moyoni mwako, ufalme wa Mungu uko ndani yako. Duniani utaishi kama mbinguni, lakini pia utakuwa raia wa mbinguni. Hata saa ya kutoka kwako hutapata mashaka, kwa sababu tayari wewe ni raia mbinguni. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizokukosea. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ninakuamini Yesu uliyenipa maisha kwa muda ulionipa, napatana na wewe. Roho Mtakatifu, kaa ndani yangu, nipe kuishinda dhambi. Kuanzia leo mimi ni mtoto wako, dhambi isinishinde tena. Asante Yesu kwa kuniokoa.
Sante Yesu kwa kuniponya. Sasa niko huru katika jina lako. Weka mkono wako kifuani. Amini Yesu yuko moyoni mwako sasa. Amini maisha yako yamebadilika. Amini kuanzia sasa unatembea kama mtoto wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu, nawaleta watoto wako hawa mbele ya madhabahu yako. Wamesema ndio kwako, wamepatana na wewe. Dhambi na uasi visiwashinde. Wengine wameomba sala hii wakiwa maofisini mwao, wakiwa wanatufuatilia kwa njia ya YouTube. Achilia hiyo neema ya wao kukupokea, wakaishi katika maisha ya utakatifu katika jina la Yesu. Wape kujua maisha ya duniani ni ya muda tu, ni ya muda tu, ni ya muda tu, ni ya muda tu. Vile mwanadamu ni kama ua, anaweza kuchanua na kunyauka. Wasaidie kutembea na wewe. Pamoja na kuwa tunaweza pata vyote vya duniani, tusikukose Yesu, tusikukose, tusikose ufalme wako katika jina la Yesu. Walio wagonjwa waponye, wenye shida mbalimbali watendee Bwana, maana wamekuwa watoto wako sasa. Ni katika jina la Yesu Kristo, na watu watasema amen. Pigie Yesu makofi mengi. Mungu akubariki wewe uliyemwamini Yesu. Na wewe ambao umepata nafasi ya kutengeneza naye, ishi katika maisha matakatifu. Nachotaka ni kuache nacho ni kweli Yesu anarudi mara ya pili, tena muda ambao hatudhani atarudi. Atarudi mwana wa Mungu. Tunapoendelea kutafakari ujumbe wa neno la Mungu, nikaribishe matangazo.